WanawakeLive imedhaminiwa na QFL Magodoro Dodoma, Amarula
Amarula, the spirit of Africa.
na WiLDAF Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.
WanawakeLive. WanawakeLive. Wanawake Live. Mwanamke, nguzo ya familia. Mwanamke, kioo cha jamii. Mwanamke, alama ya ushindi. Mwanamke, pambo la hii dunia. Pambo la hii dunia.
Kumekuwa na msemo kwamba wanawake hatupendani, lakini ukiangalia hiyo picha unayoiona hapo ni kwamba wanawake wanapendana kweli kweli na wameshirikiana. Ndio maana unaweza kuona kwa pamoja namna hiyo wako katika shughuli zao na wanaendeleza mambo yao ya kujenga taifa. Lakini vile vile tunaambiwa mabinti tushike hatamu. Kwa hiyo na hiyo ni ishara mojawapo ya kuonyesha kwamba mabinti kweli kweli sasa hivi wameshika hatamu. Hiyo ni moja kati ya mada ambayo tutaizungumzia hapa siku ya leo. Lakini kabla ya yote nikutakie hali popote pale ulipo. Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri, uko salama na umechagua kuangalia kilicho bora kabisa. Umechagua kuangalia East Africa TV, TV ambayo sasa hivi inaongoza katika kukuletea vitu mbalimbali ambavyo vinatusaidia katika maisha. Kumbuka kipindi hiki hapa kinapewa udhamini mkubwa kabisa na QFL Magodoro Dodoma, watu ambao wanatengeneza au wanaongoza kutengeneza magodoro yanayodumu na kudumu na kudumu kabisa. Bila kusahau shirika ambalo linatetea haki za wanawake na maendeleo ya wanawake Afrika ambalo linajulikana kwa jina la WiLDAF Tanzania. Hawako peke yao, wako na Amarula vile vile, ambacho ni kinywaji murwa kwa mtoto wa kike. Unapokuwa unataka kurelax, kunywa Amarula. Ukiamka utakuwa fiti, hutakuwa na hangover, utakuwa na nguvu za kuweza kufanya kazi kwa wale ambao wanatumia kinywaji hicho. Lakini kumbuka ni kwa wale wenye umri wa miaka 18 na kuendelea, watoto marufuku. Lakini pia wamama wajawazito ambao wako katika hali kama ya kwangu pia ni marufuku. Na kualika sana. Vile vile sehemu yetu ya kwanza tunaongezewa nguvu na Arise Beauty Supply ambao wao ni wauzaji wa vipodozi original ambazo vinatoka katika nchi mbalimbali. Naomba nikualike sana kwenye kipindi chetu cha leo. Naenda break kidogo, nikirudi nije kukuambia mada yetu sasa inahusu nini.
WanawakeLive.
Sehemu hii ya kwanza ya WanawakeLive imedhaminiwa na Arise Beauty Supply.
Arise Beauty Supply, vitu vya ukweli, bei poa.
Tunaendelea sasa na WanawakeLive na niko fiti kabisa kukuambia ni kitu gani ambacho tunakizungumzia hapa siku ya leo. Kuna kampeni ambayo inaendelea sasa hivi, imeanza haina muda mrefu sana, inaitwa Mabinti Tushike Hatamu, ambayo kampeni hii imewalenga wasichana au mabinti hao ambao wana umri wa miaka 10 mpaka 19. Kwa hiyo unawalenga tuseme kuanzia watoto mpaka pale watu wanapoanza kuwa watu wazima kwa mujibu wa nini, wa sheria za nchi yetu, kwamba mtu mzima ni kuanzia miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo kampeni yetu ni miaka 10 mpaka 19. Hii ambayo tunaiongelea hapa sio ya kwetu sisi kama WanawakeLive, hii tunayoizungumzia leo. Sawa. Kwa hiyo hii kampeni na inawalenga mabinti ambao hawako mashuleni, ambao wao wako nje ya shule. Sasa nikiangalia pia utafiti ambao unahusu mabinti ambao hawako mashuleni, au niseme tu utafiti wa UNESCO, na hili ni shirika la Umoja wa Mataifa ambalo linashughulikia masuala ya elimu pamoja na sayansi. Utafiti ambao waliufanya mwaka 2009 unaonyesha kwamba wavulana na wasichana wanapoanza darasa la kwanza, wasichana ni wengi zaidi na wavulana wanakuwa ni chini kidogo. Kwa maana hiyo utafiti huu unaonyesha 96% wanaoanza darasa la kwanza wavulana ni wavulana na 97% ina wasichana wamezidi ni wasichana. Sawa. Lakini ukija kuangalia wanaoendelea na elimu ya sekondari kwa maana ya form 1, unakuja kukuta kwamba wavulana ndio wengi zaidi. Utafiti huu ulionyesha kwamba 31% ni wavulana ambao waliendelea na form 1 na 24% ni wasichana.
Sasa hawa wengine wote wameenda wapi? Kwanza ukiangalia tu utofauti asilimia 31 ambao ni wanaume, ni wavulana, na hiyo asilimia 24. Hawa wengine wanaishia wapi? Ndio tunapokuja sasa kwenye hii kampeni ambayo inaitwa Mabinti Tushike Hatamu, kwa watu au wasichana au mabinti ambao hawako mashuleni. Sasa kupata ufafanuzi zaidi, kwa sababu tunaposema wanawake jamani, wanaanzia huku chini, wanaanza watoto kabisa, wanakuja hapa kwenye mabinti, wasichana na kuendelea. Hebu tuangalie lengo la hii kampeni kwa sababu tunaona ni kitu kizuri, na pia huko mtaani kuna wanawake wengi au wasichana wengi au mabinti wengi ambao wanapata matatizo. Hebu tusikie wenzetu walikuwa wanataka kufanya nini au wanafanya nini. Actually wanafanya nini? Karibuni sana kwenye kipindi.
Asante.
Ehe, naomba tuanze kwanza kufahamiana kabla hatujaanza mazungumzo yetu.
Ndio. Mi naitwa Christina, natokea Mbagala.
Sawa.
Ndio.
Okay, karibu sana Christina.
Asante.
Ehe.
Na mimi naitwa Margaret Mliwa, nafanya kazi na shirika lisilokuwa la serikali la Restless Development.
Ndio. Ndio.
Na Restless Development tunafanya kazi na vijana katika ujasiriamali, elimu ya uzazi na ushiriki na ushirikishwaji wa vijana katika maendeleo ya jamii.
Okay. Sawa, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Okay. Kwa hiyo ndio nyinyi actually nyinyi ndio mnafanya hii kampeni.
Kusema kweli kampeni hii tunafanya Restless Development tukishirikiana na UNICEF na TACAIDS.
Okay.
Kwa hivyo kuna hayo mashirika ambayo tunafanya kazi pamoja na kadhalika tunafanya kazi na serikali za mitaa.
Sawa. Hebu kwa kifupi sana utuambie hii kampeni imewalenga kama nilivyogusia ni wasichana ambao hawako mashuleni. Lakini mnasema pia wako katika nini hatarishi?
Mazingira.
Mazingira hatarishi. Hebu tupe ufafanuzi kidogo.
Kampeni hii inalenga kama vile ulivyosema hapo awali wasichana wa miaka 10 hadi 19. Na kama vile tulivyozungumzia ni wasichana ambao hawapo shuleni. Kwa nini tunasema wasichana hawa wako katika mazingira hatarishi? Kwa sababu tunapata kwamba wasichana hawa wengi wao utapata wanaishi katika kutoka familia maskini, hivyo basi hawana uwezo wa kwenda shule. Wengine wanaishi katika familia zilizotengana, wazazi wametengana, hivyo basi kukawa na matatizo, na matatizo mara nyingi wazazi wanapotengana watoto ndio hupata shida. Wengine wao pia ni mayatima ambao hawana wazazi.
Okay.
Kwa hivyo unakuta kwamba kuna mambo mengi sana yanayochangia wasichana hao kuishi katika maisha hatarishi.
Sawa. Sasa tunaye dada Christina hapa ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wameishi hayo mazingira magumu. Au mazingira hatarishi.
Ndio.
Hebu tupe ufafanuzi bana, mazingira gani hatarishi ambayo wewe umeishi mpaka ukaona kwamba uko tayari kuja kusema umeishi mazingira hatarishi?
Ndio.
Tupe historia yako kidogo.
Mi kwa kweli ndio nimeishi katika mazingira hatarishi kwa sababu nimeishi na mama wa kambo, alafu sijapata fursa yoyote kupitia wazazi.
Kwani ukiishi na mama kambo ndio mazingira hatarishi?
Ndio.
Kivipi?
Yaani mimi nilivyokuwa naishi na mama wa kambo nilikuwa sipati yani muda wa kuzungumza na mzazi wala nini, kama baba kama mama, yani hanipi fursa mimi kama mtoto.
Mzazi yupi huyo mama?
Kwa hiyo muda wote yani nakuwa kama nimetengwa, nikawa pale siwezi tena kuendelea na masomo. Basi nikaacha shule kabisa.
Kwa ukaacha shule. Baada ya hapo
Baada ya hapo sasa katika kujiingiza katika kazi za ndani
ukaajiriwa kama house girl.
nikawa house girl wa ndani. Kwa hiyo nimefanya zile kazi za ndani nikawa namsaidia mama yangu. Baada ya kumsaidia mama yangu ikafikia muda,
Kivipi yani ukifanya kazi za ndani unamsaidiaje mama?
yani nikawa mshahara wangu mimi mwisho wa mwezi anaupokea mama, ndio ukawa unatusaidia sisi katika familia yetu.
Okay. Okay.
Sasa katika kukaa katika nyumba za kufanya kazi huko ndo nikapata matatizo, maana nilikuwa naishi nako katika hali ngumu. Kuna mkaka mmoja ambaye yuko momo ndani, ndo nikaja akaja akanifanyia kitu ambacho sijakipendelea, lakini mpaka nikaja nikapata ujauzito yani. Kwa hiyo nikawa katika hali ngumu, maana nipata ujauzito yani katika mazingira ya kutatanisha nikiwa katika kazi sasa ya watu. Ilibidi niondoke pale. Nikawa tena nimeenda tena kuishi katika mazingira magumu mpaka nikajikuta najifungua mtoto nikiwa katika mazingira magumu mpaka mtoto wangu nikati najifungua kwa ni premature. Yaani nimejifungua mtoto ambaye hajatimia miezi. Alafu toshe ile mimba yenyewe nimeipata wakati nikiwa na miaka 16. Kwa hiyo yani nilikuwa yani
Sasa ulipata kwenye yani hapo hujatuambia vizuri, huyo kaka alikufanyia kitendo gani? Uliamua kuanzisha naye mahusiano kwa sababu ulikuwa na mazingira magumu, alikuwa yeye atakupa hela au ilikuwaje?
hapana. Yaani alinibaka yeye mwenyewe.
Mm. Kweli?
Kweli.
Mhm. Kwa hiyo baada ya kubakwa siku hiyo hiyo ukapata ujauzito au baada ya kubakwa siku moja ukaendelea naye kimahusiano?
Hapana, yani siku hiyo hiyo moja nilipata ujauzito na siku hiyo hiyo moja ndo nikaacha kabisa masuala mahusiano.
Mhm. Ukajifungua. Mhm.
Yani ndo nilivyokuwa nimeacha katika masuala ya mahusiano na ule kaka. Yani alivyonibaka mimi sikupenda tena mahusiano nao kwa sababu sikuridhia lile jambo alilonifanyia.
Mhm.
Kwa hiyo sasa ndo nikapata ujauzito, nilipopata ujauzito sasa ndo nikaa katika mazingira magumu. Nilirudi nyumbani kwa muda mwingine ambapo sasa ule kijana alipokamatwa na ule, maana pale nilipopata ujauzito alinitorosha nikaenda kuishi kwa dada yake.
Mm.
Kwa hiyo sasa alivyokamatwa yeye polisi ndo mimi nikafanyaje? Akaja kunichukua kule kwa dada yake.
Mm.
Alivyonichukua kule kwa dada yake ndo akanileta huku ili badi mimi nifanyaje? Nimsaidie atoke kule polisi, maana alikuwa ameshafunguliwa mashtaka ya kumuingiza ya kumtia mimba mwanafunzi.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikaenda kumtetea kama, yani nilienda tu kumtetea.
Kwamba sio mwanafunzi.
Nilienda kwamba sio mwanafunzi ili mradi yeye atoke kule polisi.
Mhm.
Ili
Kwa hiyo na yeye akaachiwa.
kwa sababu asingeachiwa mimi ningekuwa katika mazingira magumu, ndugu zake wangenikataa mimi kunisaidia. Maana pale nilipo nilikuwa nasaidiwa na ndugu zake.
Ah. Okay. Sawa. Haya jamani, hivyo ndivyo ambavyo tumeanza kipindi cha WanawakeLive, ambapo leo nimekuambia kuna hiyo kampeni inaitwa Mabinti Tushike Hatamu. Lakini kampeni ndio hivyo, ina mambo mengi na pamoja na kampeni ambayo wanafanya kwa mabinti ambao wako nje ya shule. Lakini dada Christina hapa ni mmoja kati ya watu ambao walidrop shule wakawa wanaishi tu huku tuseme mtaani. Sio mtaani kama wale watoto wa mtaani, lakini mtu hayuko shuleni, manake ndo kama hivyo, anafanya kazi za ndani, anatangatanga mara leo hapa mara kule. Kwa hiyo tunaendelea kusikia zaidi, lakini lengo ni kusikia pia hii kampeni sasa inaleta thamani gani katika jamii yetu. Sawa, tunaenda break fupi, tunarudi.
Wanawake Live.
Tumerudi na tunaendelea na WanawakeLive, ambapo sehemu yetu ya kwanza bado tuko hapa kwenye eneo hili la kwanza ambapo tunakuwa na mjadala, na leo tunaangalia kampeni ambayo inafanyika inaitwa Mabinti Tushike Hatamu, na hii ni kampeni ambayo inawahusu wasichana au mabinti wa miaka 10 mpaka 19, na vile vile ni wale mabinti ambao hawako mashuleni. Yes, kwa hiyo sasa tunaendelea na tulitoka kumsikia Christina, stori yake ni ndefu kidogo, tutamsikiliza mgeni wetu mwingine dada Margaret pale aweze kutuambia kidogo hiyo kampeni namna inavyoendelea, alafu baada ya hapo tutarudi kwa Christina. Dada Margaret, tusikie sasa kutoka kwako, tuambie sasa hii kampeni lengo lake.
Lengo la kampeni hii tumelenga wasichana kati ya miaka 10 na 19 wasio shuleni kwa sababu hakuna nafasi yoyote ya kuwafikia, na ndio maana tukaona kwamba hii ni njia mojawapo ambayo tunaweza kuwafikia, na lengo kuu ni kujaribu kuwasaidia kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi, kupunguza mimba za mapema na kadhalika, kupunguza ukatili wa kinyumbani wa jinsia kama vile tunavyozingatia.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo kampeni hii tunaifanya katika sehemu tatu huko nchini Tanzania.
Mm.
Tunaifanya katika wilaya ya Temeke huko Dar es Salaam, tunaifanya katika wilaya ya Iringa, alafu kisha na wilaya ya Mbeya. Kwa hivyo tunazingatia tu hizo sehemu tatu ambazo kulingana na tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika imeonekana kwamba kuna wasichana wengi katika sehemu hizo wanaoishi katika mazingira hatarishi.
Mm. Hatarishi. Mm.
Hiyo ndio mojawapo ya mambo ambayo ndio maana tumeanza na hizo sehemu tatu.
Ndio maana mmeanza na hizo area sehemu.
Vivyo hivyo, kati ya hao wasichana ambao tunawalenga, wale ambao watakuwa na haja ya kurudi shuleni, tutashirikiana kadhalika na serikali za wilaya kujua ni jinsi gani wanaweza kupata nafasi za kurudi shule na kuendelea na masomo yao.
Mm. Okay.
Yeah.
Aisee, hongereni. Haya, haya.
Asante sana.
Christina, sasa hebu tuambie, maanake ulituambia mpaka ukapata ujauzito.
Ndio.
Ehe, mazingira hayo hatarishi tena ikaendeleaje baada ya hapo?
Niliachwa na ule mwanamume ambapo sasa alipogundua kama mimi na ujauzito wake, japo alinikataa lakini alinipeleka tu kule kwa kuwa yeye alikuwa hana mtoto.
Mhm.
Alafu isitoshe ni mtu mkubwa.
Mtu mkubwa kivipi?
Yaani alikuwepo ni mtu mzima kiumri.
Mkubwa kiumri. Mhm.
Kwa hiyo akaona ngoja tu nimpeleke kwa dada yangu, kama kweli ni mimba yangu, kama ni mtoto wangu haya, kama sio mtoto wangu bora tu liende. Kwa hiyo akaniacha pale kwa dada yake.
Mhm.
Kuniacha pale kwa dada yake, naye dada yake naye katika hali ya pale, yani nilivyoachwa pale ni nimeachwa kabisa, sikufuatiliwa kitu chochote. Na imani hata kama ni mateso ndio alikuwa ananipa, lakini nahisi kama ni kuchoka. Maana kila kitu alikuwa anamtegemea yeye.
Mm.
Kwa hiyo sasa katika kuchoka pale ndo akaanza kunifanyaje, kuninyanyasa. Maana ameshindwa kunifukuza tuseme. Kwa hiyo akaanza kuninyanyasa na mimi nilivyoona manyanyaso yanaanza, ikabidi tu nijiondoe pale.
Manyanyaso gani kwa mfano?
Yaani toka nikiwa mjamzito, yani mimi ndo nilikuwa kama mfanyakazi wake wa ndani.
Mhm.
Sasa mfanyakazi wake wa ndani mpaka vile najifungua, yani bado tena nilikuwa tena hanipi hata ule muda wa kupumzika, ndio niko katika hali mbaya, lakini hanipi hata ule muda wa kupumzika. Kwa hiyo kwa kuwa mimi ni mfanyakazi wake wa nini? Wa pale ndani.
Mm.
Bado tena alikuwa yani mpaka alifikia hatua mimi nimejifungua na kama wiki kama 3 hivi au 2. Yaani nimemlisha mtoto wake, nilipomlisha mtoto wake baada ya kumlisha mtoto wake katapika. Sasa sielewi yule mtoto alikuwa anaumwa au alikuwepo ni vipi? Mtoto kutapika ni kosa. Akaanza kunipiga. Sasa baada na nimetoka kujifungua bado niko katika hali ya uzazi.
Na ndio umetoka kujifungua?
Akaanza kunipiga. Sasa mimi nilivyoona vile nikaona takuja kufa bure hapa. Nikabidi nichukue mtoto wangu japo ni mtoto mdogo ambaye hafai kuwa katika mazingira mabaya. Ikabidi tu nimchukue hivyo hivyo nikaondoka naye. Sema kweli mimi nilirudi kwa ule mwanamume, nia yangu nikamwachie ule mtoto.
Mm.
Lakini kufika kule nimwachie ule mtoto, hali niliyomkuta nayo sio nzuri jinsi ya kumwachia ule mtoto, afu isitoshe alikuwa ni nilikuwa najua anakoishi.
Kwa hiyo mwanaume ulikuwa unajua anakoishi. Ndio pale pale alipokupatia mimba. Okay, alikuwa hajahama hapo.
Alikuwa hajahama.
Okay.
Sasa nilipofika pale nilipomkuta na yeye yuko katika hali ngumu, ilibidi tu sana mimi nipambane na yale maisha aliyokuwepo nayo.
Eh. Mhm.
Ikabidi nivumilie yale maisha aliyokuwepo nayo. Tukawa tunaishi katika maisha magumu.
Kwa hiyo mkakubaliana kuishi wote.
Ndio tukakubaliana kuishi wote.
Mhm.
Tukawa tunaishi yani tumeingia kwenye chumba, hamna kitu chochote.
Mhm.
Tupo tu sisi. Alafu isitoshe yule mtoto ni nini? Ni premature. Kwa hiyo hataki kupata baridi wala kupata vumbi. Kwa hiyo ikabidi muda mwingine mimi navua nguo zangu ili mradi kumstiri ule mtoto asipate matatizo.
Unavua nguo, unabaki uchi.
Nabaki hivyo hivyo ili mradi nimstiri mtoto wangu.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi niishi katika mazingira yale yale vile vile na shida tulizokuwa tunazipata mpaka mwisho yake ikabidi nianze na mimi kufanya zile kazi mule mwanamume alizokuwa anazifanya. Alikuwa anagonga kokoto.
Mhm.
Kwa hiyo na mimi nikawa naambia tusaidiane hivyo hivyo ili mradi tuweze kutoka haya maisha tuliyokuwepo nayo, angalau tununue hata godoro tumstiri huyu mtoto.
Mm.
Tulivyokuwa tunaishi katika mazingira yale magumu, ndugu zake walivyokuja kugundua walituita. Kakake alituita, tukawa tunaishi Kariakoo. Hapo tulikuwa tunaishi Kariakoo, mimi nikawa kama msaidizi wa pale nyumbani na yeye akawa msaidizi wa dukani. Kwa hiyo mimi nikawa nimempa ushauri mume wangu. Unaonaje kama wewe, ni kwanza nikamuuliza wewe unalipwa? Akaniambia mimi silipwi. Kwa hiyo nikamwambiaje kama wewe ulipwi, unaonaje kama ukawa unakuwa unachukua hata shilingi 3000 kwa siku? Tunajihifadhia ili mradi siku tukitoka katika haya maisha, tuende katika maisha mengine angalau tusirudi nyuma tulikorudia, tulikotoka. Basi bali katika kumshauri vile akaniambia unanishauri nimuibie kaka yangu? Unaona tunakula bure, tunalala bure, unataka unanishauri nimuibie kaka yangu? Nikamwambia mimi sijakushauri umuibie. Lakini sidhani kama wewe unafanya kazi na mimi nafanya kazi huko nyumbani. Ukichukua shilingi 3000 kwa siku tukiwa tunajiwekea, sidhani kama unamuibia. Zile hiyo ni sawa na nguvu yetu. Akakataa kabisa. Sasa baada ya kukataa vile mimi nikaona ujinga, ngoja nifanyaje? Mimi najihifadhia tu mimi mwenyewe. Pale nyumbani kwa tunaishi mazingira ni mazuri. Kwa hiyo kila kitu kipo. Mimi nikiachiwa hela ya kula, tulikuwa tunaachiwa 5000, 7000. Kwa hiyo nikiachiwa ile hela na ibudget, katika kuibudget nabakiwa na shilingi 3000, siku nyingine hadi hata 5000 nabakiwa na ile hela yenyewe. Maana mimi mwenyewe nilikuwa najua nini nipike, nini ni nani niache. Sasa zile hela nikawa sijinunulii kitu.